Yes, mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Unaweza kutupata kupitia kule YouTube tunatumia kama Singano Media, na kule katika mitandao yote ya kijamii. Kubwa zaidi ni kufuatilia na uendelee kupata habari zote za kimichezo. Andiko ambalo ameandika mchambuzi kutoka EFM Jemedari Saidi ni kuhusiana na sakata la Lameck Lawi pamoja na Coastal Union, huku na Simba Sports wakiwa nao wapo katika mgogoro kuhusiana na sakata hilo la Lameck Lawi pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, na ameandika kama ifuatavyo: Coastal Union wanaweza wakashinda kamati ya TFF ila mbele ni kugumu. Ameandika hivyo Jemedari Saidi na kuendelea kwamba mgogoro wa Simba FC na Coastal Union kwa usajili wa Lameck Lawi, kama umefuatilia kwa makini, kuna namna ambavyo mpaka sasa inaonyesha utaenda kumalizwa na mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo, na wazungumzia kasi ama shirikisho la soka la dunia kama ilivyotamkwa hapo ni FIFA tu ndio kafu, sio FIFA na FIFA sio kasi. Watu huwa wanachanganya hivi vyombo viwili. FIFA uaga mahakama na kujishughulisha kimichezo pekee. Amezungumza hivyo Jemedari Saidi, mchambuzi wa kandanda hapa Tanzania kutoka EFM. Msikilize Clatous Magoli wa wekundu wa Msimbazi Simba, halafu sikiliza viongozi wa Coastal Union, kisha fanya uchunguzi kidogo, halafu utagundua jambo moja kubwa kwamba Coastal Union walishauza mchezaji kwa Simba na walianza kupokea pesa kwa mafungu mafungu, ridhaa yao na makubaliano kwamba mpaka tarehe 31 Mei 2024 pesa ile iwe imekamilika, lakini mpaka tarehe 31 Mei walikuwa wameshapokea milioni 170 kwenye akaunti yao ya Coastal Union. Hapo milioni 170 ikiwa imebaki milioni 35 ambayo ilikuwa ni tarehe 10 Juni 2024 kufanya jumla ya milioni 205 kama ilivyozungumziwa hapo kwamba usajili wa Lameck Lawi ilikuwa ni milioni 205. Tarehe za barua ya Coastal Union kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu kukiuka makubaliano kwa Simba FC zinakuonyesha kwamba msukumo nyuma yake kiasi kufikia kujichanganya. Mwisho wa kulipwa fedha hizo ilikuwa ni tarehe 31 Mei. Barua imeandikwa tarehe ambayo makubaliano walijua kwamba makubaliano hayo waliyajua, makubaliano yamekuwa na tarehe haijafika. Yani hiyo imeandikwa na Coastal Union kwamba tarehe ambayo ilikuwa makubaliano ilikuwa haijafika. Tafsiri yake inaweza kuwa barua iliandikwa na ikawekwa tarehe ya nyuma. Ameandika hivyo Jemedari kwamba barua ambayo ilipeleka Coastal Union kwa wekundu wa Msimbazi Simba iliandikwa tarehe ya nyuma, si tarehe ya mbele kama ilivyo kawaida. Lakini huenda kimakosa katika harakati za kujiokoa na kinachoonekana hivi sasa ni kitanzi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameandika mchambuzi wa kandanda kutoka EFM Jemedari Saidi kuhusiana na sakata la Coastal Union pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua wekundu wa Msimbazi Simba kamba yao ya kwanza ilikuwa ni pale kwa Coastal Union, beki mahiri kabisa, beki mkata umeme Lameck Lawi ambaye walitupa kamba yao ya kwanza, ila mwisho wa siku kulikuwa na misunderstanding ambayo inaendelea kati ya Coastal pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wao wakiwa wamemshambulisha Lameck Lawi kama mchezaji wao huru, ila Coastal Union wanakana kwamba si kweli, Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union. Jambo ambalo linasubiriwa na kuona ni kwamba taarifa gani itatoka kuhusiana na mchezaji huyu Lameck Lawi. Je, ni mali ya Coastal Union ama ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba? Asante. Mimi naitwa Aaron Singano, kama nilivyokuambia hapo awali, usiendelea kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Singano Media, ili uendelee kuzipata habari zote za kimichezo. Najua ni kipindi cha usajili, usiwe mbali na kaunti hii. Asante na kwaheri.